25 yameibua mjadala mpya kuhusu nafasi za vyuo vikuu na mustakabali wa maelfu ya watahiniwa ambao huenda wakashindwa kujiunga na vyuo hivyo. Hali hii inajiri huku wasiwasi kuhusu ukosefu wa ajira miongoni mwa wahitimu ukienea. Wadau wa elimu wamewahimiza wanafunzi na wazazi kukumbatia mafunzo ya ufundi na ujuzi kama njia mbadala yenye mwendelezo wa ajira. Evans Omoyo, mkuu wa chuo cha kiufundi cha KIPS, anasema kuwa taasisi za TVET zinaweza kuwa suluhisho muhimu kwa hatua inayofuata kwa wengi wa wanafunzi.
Is equating ourselves even with Singapore. If you research well, you will find that Singapore did not get there just by the university education. If it was university education, then it was a lot of technical university education. And that is the gap that has now been plugged by TVET institutions. And therefore, it is to say that university education has its place. If you look at it critically, the university education and the setup in our context as a country was meant to prepare supervisors and possibly managers for various sectors.
Tuangazie.